Habari ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika mjadala ukiwa nami Taina pamoja na Anko G ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, uchumi na kijamii. Na mada kubwa tulionayo kwa siku ya leo ni kuhusiana na swala la jeshi la zimamoto, na hii ni baada ya mada kubwa ambayo imeweza kuenea hapa nchini Tanzania kuhusiana na mwanadada huyu mkazi wa Geita aliyejulikana kwa jina la Shehida, mara baada ya kulipigia simu jeshi la polisi kwa madai tu ya kujaribu kuona utendaji kazi wa jeshi hili upoje, jambo ambalo limeonekana kuwa sio zuri, ni kulisumbua jeshi la polisi. Kwako Anko G mchambuzi, nikirejea kwako, utuelezee kwa yule ambaye afahamu kazi za jeshi la polisi na taratibu zake, ili tuweze kuepusha matukio ambayo yanaweza kutokea kama hili la huyu mkazi wa Geita.
Nikushukuru sana Taina, na ni kwa mara ya kwanza kabisa katika kipindi hiki cha mjadala, kwa naamini pia tunaenda vizuri, lakini niende moja kwa moja kwenye swala hili kama mchambuzi kutoka kwa mwanamdada Sherida Ibrahim.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu ana umri wa miaka 20, mkazi wa mtaa wa Mkoani, halmashauri ya huko Geita.
Ndio.
Kwa hiyo huyu dada bwana, kitu ambacho alikifanya ni kama kulijaribu jeshi la polisi.
Ndio. Kabisa.
Kwa sababu dada huyu aliweza kuwapigia jeshi la zimamoto na uokoaji ambao huwa wanahusika na majanga, kuokoa maeneo yenye majanga. Basi alivyowapigia moja kwa moja yeye alizima simu.
Ndio.
Kwa jeshi liliandaa vifaa na kila kitu, mwisho wa siku aliyepiga simu hapatikani tena.
Hapatikani, ndio.
Lakini jeshi kwa sababu liko makini, siku ya pili yake aliwasha simu, wakaweza kumpigia na kumpata na kumkamata. Na ukiangalia yule dada bwana akaomba msamaha, akaomba na kama kuna watu wengine ambao wana tabia kama hizi basi waweze kuacha mara moja.
Waache.
Lakini kama nilivyosema kwamba kazi za jeshi, kazi za polisi, polisi nao wamegawanyika, kwa sababu polisi kuna wale watuliza ghasia wale wanaogopeka zaidi wanaitwa FFU, fanya fujo uone, wenyewe wanasema wale pia ni eneo ni polisi.
Ndio.
Kuna polisi ambao pia wao kazi yao ni kulinda raia na mali zao, ambao tunawaona kwenye vituo vingi vya polisi. Tunaona pia kuna hiki kitengo cha zimamoto na uokoaji ambacho pia ni polisi hawa hawa, lakini kuna traffic ambao wanasimama barabarani na vitengo vingine.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwenye mjadala wetu wa leo tunazungumzia zaidi jeshi la zimamoto na uokoaji.
Lazima moto.
Lakini mimi niseme kwamba jeshi hili limekuwa pengine likifanya vizuri katika baadhi ya maeneo, lakini mahali pengine pia tunaona limekuwa likifanya vibaya. Kwa tukio hili limetuonesha labda pengine kwa mkoa wa Geita basi kikosi hiki kilikuwa kiko makini kwenda kuweza kufanya uokoaji au kuzima moto ambao ulikuwa umelipuka, kama ingekuwa ni tukio la ukweli.
Ndio. Ndio.
Yeah, of course.
Uncle G hapo hapo, lakini haya matukio ya moto ya hapo nyuma yamekuwa yakiendelea na tumeona baadhi ya watu wakiendelea kulalamika jeshi la polisi kutokufanya vizuri katika ili swala pale ambapo wanapigiwa simu kwa ajili ya kufika eneo husika kwa ajili ya uokoaji. Ndio maana ikapelekea huyu mwanamama kuja kulijaribu jeshi la polisi, kitu ambacho sio kizuri. Lakini pia kuna umuhimu wa jeshi la polisi kuwa na semina nyingi katika maeneo mbalimbali hapa nchini kuwaelimisha watu, especially maeneo ya vijijini. Wengine huenda hata hawajui kama kuna jeshi la zimamoto. Wapewe elimu, waelimishwe.
Labda kwa hilo naweza nikasema swala la elimu kwa jamii ya Kitanzania sio jeshi la zimamoto tu peke yake.
Ndio.
Yaani elimu katika mambo mengi sana imekuwa ni changamoto kwa jamii zetu, lakini kama ulivyosema kweli kuna maeneo ambayo hata nyumba ikiungua, hata namba ya kuwapigia zimamoto hawaifahamu.
Ndio. Ndio. Hawana.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo inawezekana huyu alikuwa haifahamu namba ya zimamoto, basi akaipata sehemu akasema ngoja nijaribishe, na kwa sababu hana elimu ya kufanya kitu kama hiki, basi amejikuta amefanya hivyo, yeye alidhani yuko sahihi.
Ndio. Nijaribu.
Lakini kumbe anakosea. Kwa swala la elimu kweli ni la msingi sana. Lakini kuna point ambayo umeiongea hapa ukasema wamekuwa wakichelewa yanapotokea maeneo husika.
Kufika maeneo husika. Ndio.
Sikatai, mimi mambo kama haya nimekuwa nikiyashuhudia katika baadhi ya maeneo. Nakumbuka kama miaka miwili iliyopita kuna eneo moja pale Morogoro mjini, nyumba imeshika moto, wanapigiwa simu, wanakuja kwa kuchelewa, na bado wanakuja maeneo yale wanakuta wanaanza kusema maji mara yamefanyaje, au unapiga simu wanakwambia magari hayana maji mara nini.
Ndio.
Umeona vitu ambavyo vinatakiwa viwe active kwa sababu majanga yanatokea katika muda ambao usiotarajiwa.
Ndio.
Umeona? Lakini tumeshuhudia juzi kati hapa gari inaungua na kuteketea kwenye kiwanja cha ndege.
Ndio.
Kiwanja cha ndege ni sehemu ambayo tunaamini ili jeshi linakuwa liko makini sana, kwa sababu ndege inaweza ikalipuka wakati wowote. Kwa sababu tuliona miezi kadhaa iliyopita maeneo ya Songea kuna mazoezi yalifanyika ya uokoaji katika ajali za ndege, lakini haikuwa ajali kama ajali, lakini ilikuwa ni mazoezi.
Yes, ndio.
Tumeona walituaminisha na kutuonesha kwamba kikosi kiko imara, lakini tumekuja kuona kwenye kiwanja kingine cha ndege gari inaungua mpaka inateketea.
Ndio. Vizuri.
Sasa unajiuliza magari hayakuwepo, changamoto ilikuwa iko wapi? Kwa kuna mahali pia jeshi hili linahitaji kujiimarisha zaidi ili kuweza kuepuka majanga kama haya na kupoteza maisha ya watu wasio na hatia, kwa sababu majanga kama haya yanaua. Imagine nyumba imeshika moto. Nyumba zetu zina umeme bwana, nyumba zetu zina gesi.
Kabisa. Lakini hapo hapo Goodluck tu kama ulivyosema majumbani humu kuna umuhimu zaidi wa watu pia kuelimishwa jinsi gani wanaweza kuzuia majanga pale ambapo yanatokea, na uwezekano wa kulipata jeshi la polisi inakuwa ni ngumu. Wapewe njia za kuweza kufanyeje kuzuia pale ambapo janga linatokea kwa kiasi fulani, ili ambapo jeshi la polisi likija kunakuwa kuna nafasi watu wameshasaidia kwa kiasi fulani. Uncle G, kwa kumalizia, una lipi la kumwambia mtazamaji wetu wa Simamia TV?
Kwa kumalizia niseme tuchukue tahadhari kwenye majumba yetu.
Ndio.
Kama mtu na uwezo wa kununua fire extinguisher na kuiweka nyumbani ni vizuri sana, kwa sababu inaweza ikasaidia. Unajua sasa hivi tunamiliki vitu vya umeme ndani, inaweza ikawa jiko, inaweza ikawa TV, redio na vitu vingine. Lakini tunamiliki pia gesi ndani.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa na fire extinguisher hata ndogo, unaweza ukaudhibiti ule moto mdogo. Japo swala la elimu bado linahitajika kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Sio kwamba elimu haitolewi, hapana. Elimu inatolewa, lakini bado iko chini sana. Ndio maana hata sisi tunajitahidi kupitia chombo chetu cha habari kuweza kuelimisha jamii kwamba ni nini inahitajika kufanya kwa wakati tulionao. Tuko katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia, lazima tukubali matokeo. Kwa hiyo ni vizuri sisi kwanza tukachukua tahadhari, lakini pia jeshi la polisi kama nilivyosema mwanzo, kupitia kitengo hiki cha zimamoto na uokoaji, basi tuweze kujiimarisha. Na of course naweza nikasema sio kwamba wanafanya kazi mbaya, wanajitahidi.
Ndio.
Kwa sababu naweza nikatolea mfano mdogo tu, kuna kipindi ambacho tumewahi kukirusha miaka ya nyuma kupitia hapa Simamia TV, ambapo jeshi la polisi walifanikiwa kumuokoa mtoto pale maeneo ya Ngara mjini akiwa ametumbukia kwenye shimo la choo. Kwa hiyo naamini mtazamaji ambaye anafuatilia sana vipindi vyetu atakuwa na kumbukumbu nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimalize hivyo.
Basi kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha mjadala kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Taina pamoja na Uncle G. Nikukumbushe tu kuendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Simamia TV kwa kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.